Mbinga. Ni mke wa mishonari Innocent Mallya ambao kwa siku zisizopungua 4 wamekuwepo kwenye nyumba ya ibada Shalom Gospel Assembly Tanzania, tawi la Chanika, kwa makamu Askofu Charles James Sakaya. Wiki hii kwetu ni wiki ya semina kuu ya mwaka. Tumekuwa na wageni tangia siku ya Jumatatu mahali hapa. Siku tatu alikuwepo askofu mkuu wa makanisa ya Full Victory Tanzania, Askofu Ayubu Mwakang'ata pamoja na mke wake Mary Mwakang'ata, ambao ni wawakilishi wa shirika la Eli hapa Tanzania. Eli ni shirika la Kimarekani linalohusika na kuwekeza nguvu kubwa kwa watumishi wenye maono makubwa duniani kote. Tumepata neema ya watu hawa kuja hapa kanisani ni mara ya pili kuwekeza kwetu ili tuwe na nguvu ya kuweza kutoka mahali hapa tulipo na kwenda ulimwenguni kote. Hivyo tulikuwa na siku tatu tangia asubuhi hadi saa 10 hadi saa 11 tukipitia kitabu cha kithiolojia, kitabu cha mafundisho ya msingi, kitabu cha Warumi. Ile siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Na ilipofika siku ya Alhamisi, ndipo missionary Mallya pamoja na mke wake anayeimba mahali hapa. Yeye Mallya amekuwa pamoja nasi siku zote, mke wake ndiye amekuja siku ya leo ya Jumapili kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, lakini ameanza kufundisha mafundisho ya msingi ya mipango, uchumi pamoja na uamsho. Siku mbili hizi na leo ni siku ya tatu, amekuwa akifundisha kwa nguvu sana umuhimu wa kupanga pamoja na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni muhimu tupange, ni muhimu tuliangalia swala la uchumi na mchumi ni nani hasa. Na hatimaye leo Jumapili anamalizia somo la uamsho. Fuatana nasi katika kipindi kifupi cha wageni hawa ambao wametutembelea kutoka Mbinga, Innocent Mallya pamoja na mke wake. Mungu wa mbinguni akubariki.